Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii inaitwa Chat Data Tanzania, Chat Data TZ.
Okay.
Hawa bwana wanajitahidi sana kuleta takwimu ya wasanii waliotazamwa sana baada ya mwezi, baada ya mwaka, baada ya siku, baada ya nini hivyo, au sio?
Sawa. Okay.
Ya, na kupitia digital platform tofauti tofauti, na sasa hivi bwana hapa wanaizungumzia YouTube.
Sawa.
Wameweza kuleta orodha hapa ya wasanii waliotazamwa sana mwezi Februari ambao umeisha siku ya jana.
Sawa. Ya jana. Tunapoanza tarehe 1 tunaanza na hesabu mpya kabisa. Kwa hiyo jana wamefunga hesabu kwamba mwezi huu waliotazamwa sana ni wasanii hawa hapa, kuanzia wanatoka top 10 ya wasanii ambao wametazamwa sana YouTube, vitu kama vile.
Yeah.
Kwa hiyo tunaanza tena tarehe 1, tunaanza wanaanza kuhesabu mpaka itakapofika tarehe 31, sisi 31 wanatoa hesabu kwamba tena waliotazamwa sana ni hawa kwenye mtandao wa YouTube, vitu kama vile. Kwa hiyo mwezi huu wa tarehe 28 ambao umeisha siku ya jana, mwezi wa pili wenye siku 28, matokeo yake ndio kama hayo.
Sasa hapa kuna wasanii 10 na msanii na ambaye ameshika namba 10 kabisa.
Sawa?
Hawa ni wanamuziki Tanzania waliotazamwa zaidi kwenye YouTube mwaka 2022 Februari.
Sawa.
Msanii namba 10 kabisa ameshika Nandy ambaye yeye amepata views milioni 2.43.
Sawa.
Namba 10 Nandy .43.
Nandy 2. Hivi Nandy mwezi uliopita itatoa ngoma?
Hapana.
Ana ngoma mpya Nandy hivi karibuni? Ana ngoma mpya na ile yupo Skelis.
Ipi?
Ni Skelis yule, yupo mume wake yeye na nani sijui, kuna mshikaji mmoja hivi, mshikaji mmoja si ni wa Ghana yule, nani sijui ni sijui ni nani, mshikaji mmoja hivi, msanii mkubwa kabisa.
Mtasikiliza tena Ghana. Sikiliza, si msanii kabisa wa Harmonize nani?
Sawa, Harmonize, kwani Harmonize?
Msanii, si msanii wa Harmonize yule. Mr. Eazi.
Yeah, Mr. Eazi, yeah, sure. Ndo ngoma ya mwisho na hiyo ngoma ambayo alitoa. Okay? Kwa hiyo amepata views hao.
Ina mwezi mmoja. Ina views 986,000.
Sawa.
Unaona. Namba 9 ni Mac Voice,
Kijana wa Rayvanny.
kijana wa Rayvanny ambaye amepata views milioni 2.51.
Sawa, na si video yake ambayo Loto na Mbosso kwa sababu mwezi wa pili ndio imetoka pia yenyewe.
Imepush.
Kwa hiyo inaweza kuwa imepush na kupata hao views. Sawa?
Namba 8 ni Lava Lava, views milioni 4.59.
Unajua Lava Lava sawa wa mtaji watu, lakini kila listi mshikaji waga akosi.
Hata kama ni mwisho mwisho, lakini yupo.
Yani hata kama ni wa mwisho, hata weka ndo kafunga ya 10, wangapi, huwa mshikaji akosi. Huwa akosi. Na unaona ngoma zake zile zimembeba beba zile ambazo katoa toa.
Ng'alingali ndio na miezi miwili hapa naona ina views ya milioni 3.
Kwa unajishobeza nyuma nyuma zile ambazo zimetembea tembea, na maana amepata hao views milioni 4 sasa.
Ina views.
Akapata hao.
Nice.
Yuko vizuri sana. Hawamtaji lakini jamaa anaingiza pesa.
Hatari sana, hatari sana. Hii ngoma ya Ng'alingali ndio imebeba sana. Haya bwana. Lakini vile vile namba 7 ni Marioo, views milioni 5.04.
Marioo.
Yeah. Ametoa ngoma na Mr.
Marioo.
Blue. Au ile ni ya kitambo kidogo.
Ile sio siku nyingi. Ile ambayo ametoa juzi kati hapa na yule mwanamke Jovia, si Jovia, si na nani?
Ametoa na yule mdada wa Kenya.
Si Jovi.
Wewe mwanangu wako wajua wasanii yetu.
Wa Kenya ile. Naifahamu ile. Teamo sijui.
Ametoa ngoma pia siku 8 zilizopita, Yanga Tamu. Unaona, lakini Mia Mall ambaye amemshirikisha huyu mdada wa Kenya ambaye amesema sasa hivi hataki tena kushirikishwa.
Nataka afanye kazi.
Nataka afanye sijui mwenyewe, hataki tena kushirikishwa na wasanii wengine. Namba 6 ni Alikiba ambaye amepata views milioni 7.1.
Kwa ni effect za albamu yake zinaendelea kufanya kazi kwa sababu hana kitu kipya.
Namba 5 ni Mbosso amepata views milioni 9.8.
Mbosso namba 5.
Mbosso namba 5.
Kwa vizuri sana. Mbosso ngoma gani ambayo sasa hivi ametoa hivi karibuni?
2 weeks Mbosso na miezi 3. Naona hapa ndo ile nali Your Love.
Okay.
Your Love hapa ndo naona ina miezi for Your Love na Garagara ina miezi 3, ina milioni 6.
Sawa.
Kwa nadhani hii ndo bado inazidi kufanya effect na zingine. Namba 4 ni Harmonize Konde Boy Mjeshi milioni 16. Sasa huku tumetoka kwenye nani tunaingia makumi.
Kwa tunaanza kupiga ma levels.
Milioni 16.
Harmonize namba 4.
Namba 4 Harmonize.
Kwa hiyo hapo no.
Hapo kwa Harmonize bwana.
Kwa ana manyimbo mengi kila mwaka, kila mwezi anatoa ngoma. Omoyo, mwaka wangu, na album bado high school, vitu kama vile nafanya vizuri. Kwa hiyo yeye kila mwezi anachia.
2 weeks, 2 weeks kuna Omoyo, kuna 1 month mwaka wangu, kuna Serious Love. Hizo zote ni ndani ya mwezi mmoja yani.
Kwa hizo yeye album yeye ni kawaida kwa sababu na album kwa tushangai.
Namba 3 ni Zuchu milioni 18.6.
Kutoka moto aka.
Acha kabisa.
Ngoma yake ya mwisho ni mwambieni mwambieni. Kona zingine zote ambazo za nyuma zinafanya vizuri lakini
Kuna kitu.
ya kitu pia lakini sina siku ile.
Mwambieni na milioni 4.
Sema ana matu sema siku hizi anapost sana hivi matukio vidogo vidogo sana na kama vile tu Mondi.
Mwambieni. Sio kama hapa hivi Zuchu mwambieni TikTok dance challenge ina milioni 1.
Hizo ndo vinakuwa vinamboost.
Unaona kama hapa hivi Zuchu mwambieni live on Wasafi FM milioni 886,000.
Yep.
Zuchu kitu on Wasafi 400,000.
Hizo ndo zinambeba hizo.
Zuchu mahaba ndindindi 500,000.
Yeah.
Zuchu mwambieni behind the scene 100,000. Yani huyo utu tu vitu tudogo tudogo tu ndo tunato.
Wanapata hela. Alafu wasanii wengi siku hizi yani kwa ajabu pia hata kupita kwenye page kwenye YouTube za wasanii wa nje. Unakuta hata kama ni Justin Bieber katoa toa vitu vingi vingi sana kuhusiana na ngoma yake moja tu. Unasema kumbe siku hizi ndio washagundua kwamba pesa pia inakusanywa kupitia hizi issue hizi. Okay, namba 3. Kwa hiyo Harmonize amekalishwa na binti. Okay.
Namba 2 ni eti ni Zuchu. Namba 2 ni Rayvanny Vanny Boy milioni 18.9.
Tofauti ya 300,000 na Zuchu.
Tofauti na 300,000 hapa.
Okay. Kwa maana yake kumbe ka Zuchu sasa hivi anazidi kuwa kamoto sana. Imeweza kuwafukuza hadi wakubwa sasa. Umeshangaa sasa boss naye anasogelewa.
Namba 1 ni Diamond Platnumz milioni 35.3. Yaani ile jamaa leo limefanya kazi, leo halina kazi. Lenyewe ma views yake ni mengi.
Huu ni msamba huu. Mondi ni hata. Lakini ngoma zipo, au boda boda inafanya vizuri hiyo, unachezaje? Kuna hii ya juzi Gidi, kuna nini, kuna Gidi audio.
Gidi milioni 3 siku 10.
Gidi audio, Gidi si ni nini?
Kuna Y milioni 6. Kuna Y ile audio ni milioni 1. Kuna unachezaje hii sasa ni ya miezi miwili.
Okay.
Kuna Gidi audio hii ina 60,000 one day. Kuna Gidi lyrics yenyewe ina 195,000. Kwa hiyo audio hii haijaenda.
Sawa.
Maana yake hapo sasa ali change mada.
Audio zikatoa jana juzi.
Alikuwa anatakiwa aanzie audio, ije lyrics, ije video.
Hizi video.
Nadhani hapo ndo ingetembea audio kidogo. Unaona? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.